90 zinatamatika, mnyama Simba anaingia katika hatua ya nusu fainali, mabao 4 TRA ya Chobwedo Chali katika uwanja wa KMC. Mbele yangu hapa nipo na Bigi. Bigi, uko vizuri?
Zaidi ya sana.
Uko sawa sawa?
Ile ile.
Furaha inaendelea.
Unyama unyama. Mimi nikwambia kitu kimoja kwamba mimi nimekaa hapa najiuliza kwamba hii ndo TRA ambayo Azam kapigwa 4. Azam hii inakutana na Yanga hii.
Ndio.
Azam ananichanganya. Azam ananichanganya sana. Unapigwaje 4 na wale ambao sio tumepiga 4 ngapi?
4-0.
Azam anazingua. Ukiangalia mechi ya Azam alipopigwa 4 na TRA, magoli ya kiboya kabisa.
Ndio.
Asubuhi anasema mambo mengi kama sio wengine wanaumwa, sio nini, si madawa. Aache hizo taarifa. Azam kuwa serious na mchezo. Una mechi na Yanga katika nusu finali ya CRDB. Mimi nikwambia kitu kimoja. Wakifanya masiara, hii Simba unaiona, tunachukua kila kombe ambalo sisi tunashiriki na Yanga.
Msimu huu
Kila kombe ambalo Yanga tunashiriki naye sisi tunachukua.
je, uliona itolea wapi Bigi?
Muungano, CRDB. Jana Yanga ameshinda ngapi?
Jana ameshinda 2.
Sisi tumeshinda ngapi?
Leo mmeshinda 4.
Zima ngoma.
Mechi si tofauti lakini Bigi.
Zima ngoma. Yanga amecheza na nani?
Yanga amecheza na JKT.
JKT game ya mwisho kabla hii kucheza na Yanga amefungwa ngapi?
Alifungwa kama 5.
TRA na Yanga walitoka ngapi?
Walitoka bila bila.
Leo TRA kafunga ngapi?
Kafa 4.
Nakwambiaje? Yaani Simba hii inachukua kila kombe ambalo Yanga anashiriki.
Simba ya Steven Barker.
Usinione mimi tambi tambi kama vile haba ya Hussein, lakini nakwambia tena kwamba Simba hii atachukua kila kombe ambalo Yanga anashiriki. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Tumempiga TRA goli 4, sio goli 4 za kubahatisha. Yaani magoli 4 ya kihalali.
Ndio.
Hata offside angekuwa engineer, angekuwa labda Lanzimeni engineer, referee GSM. Tulikuwa na wote wanaita kati tu.
Clatous Chota Chama anawaandikia Wekundu wa Msimbazi Simba goli la kwanza katika dakika za mapema kabisa. Clatous Chota Chama Bigi tangu arejee ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli. Unamzungumziaje? Maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli mtaani, baadhi ya wanasimba wengine walimbeza.
Ukiachilia back to back ya kufunga kwake, alafu pia na back to back ya tuzo ya man of the match. Leo alikuwa anachukua tena, sema kocha kaona aibu kamtoa. Alikuwa anachukua tena leo Chama. Kwa mimi nikwambie tu, huyo Chama kwanza muache. Kuna kitu ambacho Chama amebadilisha gia baada ya kuona maneno maneno kwamba watu wanamfananisha sio na Okello.
Ndio.
Ni kosa la jinai. Chama na Okello. Okello na Chasambi.
Okello kufananishwa?
Na Chasambi. Okello hapa mwanangu gani sijui mwanangu gani mwingine wa Simba pale. Okello Chasambi, Okello Morris Abraham, Okello na Chama. Kwanza unalikosea taifa la, unalikosea heshima soka la Tanzania.
Wanamkosea.
Chama alilibeba soka la Tanzania na kulipeleka ulimwenguni. Leo unakuja kufananisha na Okello. Okello ni underdog katika mashindano ya soka kwamba hana uwezo wa kuongea chochote kile kusema labda mimi nilifanya hiki na hiki na hiki, nilisaidia timu yangu hapa na pale na pale. Hamna uwezo kumlinganisha Chama na Okello.
Ndio.
Kwa hiyo anachokifanya Chama ni kujitenganisha kati ya maji na mafuta.
Ndio.
Kwa kwamba mafuta ni Chama na maji ni hao akina Okello. Kwa hiyo mimi nikwambia tu kitu kimoja.
Ndio.
Chama ni mchezaji wa kaliba tofauti sana. Yaani ni mchezaji ambao wa level tofauti na sie. Kwa hiyo yani kwamba kuna kitu ambacho wanatakiwa watu wa soka waache kulinganisha.
Ndio.
Yaani huwezi kumlinganisha Chama sio tu na Okello, hata Pacome hawezi.
Hata Pacome amfikii Chama. Lakini ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Young Africans hivi sasa wanakuambia Chama alivyokuwa kwao alikuwa anakaa benchi. Ina maana kwao walikuwa na wachezaji waliokuwa bora zaidi kuliko ni ya Chama.
Rudia.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanakuambia Chama akienda Young Africans ni mchezaji wa benchi, ndio maana kwao alikuwa aanzi katika kikosi cha kwanza.
Wewe ndo kocha. Kati ya Chama na Okello unaanza na nani?
Tapanga wote.
Anza upande mmoja Chama na Okello unaanza na nani?
Mimi sio kocha bwana.
Wewe sio kocha.
Mimi sio kocha.
Sasa nikwambia kitu kimoja. Wanaokuambia Chama alivyoenda kwao alianzia benchi. Chama ni mchezaji ambaye kaumbwa duniani kuja kuifanyia mazuri Simba. Labda wao walimchukua kwa bahati mbaya. Ndio maana mimi kila siku najiuliza, je, nani aliyemuuza Chama kwenda Yanga? Aliyemruhusu Chama atoke Simba aende nyuma mwiko ni nani?
Unajiuliza paka sasa.
Ina maana Chama ni mchezaji ambaye kumbe ameumbwa kucheza mpira na kuchezea Simba na kuifanyia makubwa. Ndio maana kaenda kote huko, hamna alichokifanya, lakini karudi Simba anatuonyesha Simba mambo makubwa sana.
Ndio. Suleiman Mwalimu Bigi anaingia kipindi cha pili na kuiandikia Simba goli la 3. Mwalimu kila akitokea bench anaanza vizuri.
Ndio maana Wydad wenyewe wanamtaka.
Kwamba wanamwona mchezaji wao kwamba ana kitu, wanaweza kumrudisha na akafanya mazuri. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba mwalimu ni mchezaji mzuri na ndio maana anafunga. Lakini Simba pia ni timu kubwa. Leo tunazungumzia Simba iko nusu finali. Simba na Coast, Yanga na Azam. Waulizane huko wafanye na ufanye wamalizane. Ila ili kombe Simba tunalitaka.
Watu wanasema kuna namna ambavyo inawezekana Simba na Yanga mkakutana tena. Unahisi mmoja hapo atajifunza.
Na sijui hiyo mechi itachezwa wapi, mimi sijui. Kama ikitoka taarifa mapema kwamba finali inachezwa wapi, Yanga awe wa kwanza kuambiwa ili atafute nyumba ya kutokea. Nachoka.
Simba inakufurahisha mimi.
Yaani kama tutaingia finali Simba na Yanga, uwanja utakaocheza finali ya CRDB, naomba Yanga ndo awe mtu wa kwanza kuambiwa ili atafute chimbo la kutokea. Lakini sisi tumwambie tu katika kila kombe ambao anajua msimu huu Simba anashiriki pamoja na Yanga, Yanga atatoka patupu.
Simba imebadilika wapi Bigi?
Tangu dirisha dogo, kwamba dirisha dogo tumefanya usajili mdogo wenye maana, na ndio maana unakuta leo Simba wachezaji wachache ambao wameingia kutoka dirisha dogo wamebadilisha Simba. Ukizungumzia Alassane Oula, Clatous Chota Chama, Lebase Gueye, Nickson Kibabage, ni wachezaji ambao wamekuja dirisha dogo lakini wameisaidia Simba kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kama tungeanza nao tulikuwa sasa Simba na Yanga, Yanga tumewaacha mbali sana. Lakini niwaambie tu kwamba tumewaonyesha kwamba hamna kombe ambalo mwaka huu Yanga atashiriki na Simba alafu atachukua. Tangu kutoka muungano kuja juu, tumechukua muungano, tunachukua CRDB, ligi kuu, ana mechi yetu moja ambayo sisi tayari tushamalizana nayo, tushamaliza kila kitu mpaka risiti sisi tunayo kwamba Yanga lazima afungwe. Sasa sijui kama yeye atafungwa afu sisi tunashinda zote. Sijui kama labda kombe atachukulia hapo.
Katika mechi zilizobakia Young Africans anaenda kuangusha alama.
Na risiti sisi tunayo.
Anaenda kuangusha na nani?
Sasa surprise Waswahili wakwambia mkimpiga bigi vizuri anatoa risiti.
Bigi. Shukrani sana.
Hamna noma mwanangu.
Haya.
Imeisha hiyo. Gwe, Nickson Kibabage ni wachezaji ambao wamekuja dirisha dogo lakini wameisaidia Simba kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kama tungeanza nao tulikuwa sasa Simba na Yanga, Yanga tumewaacha mbali sana. Lakini niwaambie tu kwamba tumewaonyesha kwamba hamna kombe ambalo mwaka huu Yanga atashiriki na Simba alafu atachukua. Tangu kutoka muungano kuja juu, tumechukua muungano, tunachukua CRDB, ligi kuu, ana mechi yetu moja ambayo sisi tayari tushamalizana nayo, tushamaliza kila kitu mpaka risiti sisi tunayo kwamba Yanga lazima afungwe. Sasa sijui kama yeye atafungwa afu sisi tunashinda zote. Sijui kama labda kombe atachukulia hapo.
Katika mechi zilizobakia Young Africans anaenda kuangusha alama.
Na risiti sisi tunayo.
Anaenda kuangusha na nani?
Sasa surprise Waswahili wakwambia mkimpiga bigi vizuri anatoa risiti.
Bigi. Shukrani sana.
Hamna noma mwanangu.
Haya.
Imeisha hiyo.